Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Leo niko hapa hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Habari ni kwamba kampuni inayojishughulisha na ufundi wa minara ya simu pamoja na huduma zote za mawasiliano inaitwa NST Solutions, wakiwa wanasherehekea miaka 10 tangia kuanzishwa kwao, leo wamefika katika hospitali ya Amana kutoa damu safi na salama na vifaa mbalimbali kwa ajili ya wagonjwa. Mzungumzaji wa kampuni hiyo anaitwa Nzuruni Kiroboto. Machache kati ya mengi aliyozungumza ni kwamba wametoa msaada wa digital thermometer, baby pampers na vifaa vingine mbalimbali. Huyu hapa tumsikilize.
Vitu ambavyo tumekabidhi leo hii ni digital thermometer 10, humidifier bottles 20, lactogen carton 1, cannula box 5, nasal prong 100, baby pampers 20, bed sheet NST, bed sheet 10, 100, medical trolley 2, digital BP machine 5 na kitambaa kwa ajili ya theater pamoja na water dispenser 1.
Kwa upande wa hospitali hiyo ya Amana, baada ya kupokea vifaa hivyo, mzungumzaji wa hospitali hiyo anaitwa mfamasia Honorata Robert John Chagula ameipongeza kampuni hiyo ya NST kwa msaada wao na kuwaomba wananchi kuchangia damu safi na salama kwa sababu uhitaji wa damu hospitalini hapo una uhitaji mkubwa. Huyo hapa tumsikilize.
Tuna huduma za kina mama, kuna ajali mbalimbali huwa zinatokea hapa na hawa watu wote wanakuwa wanahitaji damu. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana wa damu, na kama mnavyoona wote, Amana iko, tuko center kabisa, tuko hapa katikati. Tukiangalia Buguruni wapi, kama ni kwa upande wa ajali, bodaboda zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa upande wa damu tungependa kuwashukuru sana, na pia tungependa kuwakaribisha wananchi wengine. Tunaomba uhitaji wa damu ni mkubwa, tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, muweze kuja kutusapoti, muweze kuja kutushika mkono katika kuokoa maisha ya Watanzania. Na pia ningependa kuambia kitu kimoja, Amana kila siku inakuwa. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha hapa Amana. Tumeanzisha kitengo cha dialysis, kama mkitaka mnaweza mkazunguka mkaenda mkaona. Kuna ICU care kule imeanzishwa, ni huduma mpya na ni nzuri. Kwa hiyo kwa wananchi wasio na ufahamu na ambao walikuwa wafahamu kwamba watu walikuwa wamekalia labda dialysis ni mpaka uende Muhimbili, tungependa kuwakaribisha sana wananchi. Huduma zetu ni nzuri na zina ubora. Pamoja na ICU care pia tunayo. Kwa hiyo mkitaka mnaweza mkazunguka mkaenda kuangalia mkaona ubora wa huduma ulivyo. Kwa hiyo kwa upande wetu tunashukuru sana na tungependa kuwakaribisha wadau wengine wote. Tunaomba muwe pamoja na sisi katika kuboresha huduma zetu, hasa katika kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.